Ndio maana tumemleta Young Africans. Yanga Kigoma, utoaji wa michango hauendi kwa kasi, nakubaliana na wewe. Ombi kwa wajumbe kupusha ajenda ya makusanyo, nakubaliana na wewe, lakini pia tuhudhurie mechi zetu ili kuongeza mapato. Na kushukuru sana kwa mchango mzuri. Yanga Mbeya, ratiba ya msimu iko ngumu, tumejipanga vipi? Ni kweli kabisa. Msimu wetu huo wa 25-26 utakwenda kuanza takriban mwezi wa 9 katikati, na tutacheza ngao ya jamii tarehe 16 mwezi wa 9, na hatutacheza tena nafikiri mpaka mwezi wa 9 mwishoni, kwa sababu tutakuwa tuna majukumu la Champions League. Wakati miaka ya kawaida ligi yetu huwa inaanza mwezi wa 8. Kwa hiyo tunapoteza mwezi mmoja na kitu hapo katika msimu huu. Lakini tukumbuke pia msimu huu kutakuwa kuna mashindano ya AFCON yanayofanyika Morocco. Maana yake Disemba yanaanza Disemba 21. Disemba kwenda Januari timu yetu itashiriki mashindano hayo, na maana yake ligi itasimama. Kwa hiyo kwa kweli kiporo ni kikubwa sana. Kuna World Cup qualifier, kuna AFCON na kuna Champions League ambayo sisi tunashiriki. Nataka nikuhakikishie tumejipanga vizuri, na hayo mambo tumeshaona muda mrefu, na bahati nzuri tupo katika hizo nafasi za kuona mashindano mbalimbali huko CAF, tunaona ratiba zinavyopangwa. Kikubwa tu ni kuwa na kikosi kizuri ambacho kitakuwa kiko tayari kwa ajili ya kupambana. Mwaka huu tumesajili wachezaji takriban 30 wapo kwenye kikosi chetu, na wachezaji hao kila mmoja anaweza kuvaa viatu vya mwenzake. Kwa hiyo kikosi imara ndio mpango wa kwanza, na mengine anafanya na ofisi ya mtendaji mkuu kwa ajili ya kurahisisha hizo taratibu. Kwa hiyo tumejipanga, Mheshimiwa Mjumbe. Nimepokea salute kutoka kwa dadangu na pongezi za kutoka nafasi ya 79 mpaka ya 11. Ni kweli kazi hii tumefanya wote kwa pamoja, tujipigie makofi wote kwa pamoja kwa mafanikio haya. Ushauri kwa under 17, under 20 na women's team tumeupokea, tutaufanyia kazi. Na ili swali limeelekezwa kwa vice wangu, nitalijibu mwenyewe. Mimi nilishawahi kuahidi kwamba Yanga ikikosa ubingwa niulizwe mimi, nakumbuka nikaonekana kama ni mtu ambaye sijui ninachokisema, lakini nataka niwaambie tulikuwa tuna mipango, na vice wangu hiyo kauli yake aliitoa, nataka niwaambie tutaitimiza wote kwa pamoja, sio kauli yake binafsi, ni kauli yetu wote, na tutaisimamia hiyo kauli ili asiulizwe peke yake. Tukishaleta kombe swali hili liwe limekufa. Kwa hiyo tuvute subra kidogo, tutafikia hapo. Mwanza, Salehe ametoa pongezi kwa viongozi. Swali ni mkakati wa uchumi. Tunashukuru, tunaendelea ku maintain wadhamini wetu na wanatuongezea thamani, lakini pia njia nyingine ya kupata michango na uwezo wa kiuchumi ni wanachama. Kwa hiyo hili swali nalirudisha kwako kakaangu Salehe kutoka Mwanza, tuhakikishe wanachama wetu wanalipa ada. Hili ni la kwako. Young Z Taifa, pongezi kwa mataji, pongezi kwa mkurugenzi wa wanachama. Hili wazo ni la Ally Kamwe, hili wazo la Young Z ni la Ally Kamwe. Na mimi nitawaambia leo, nataka niwape siri. Hii Young Z ilianza wakati Ali anataka kuoa, akawa anafanya fanya mipango ya kuwafikia vijana wengi ili afanye search. Sasa Bwana Ali, tunataka tulione hili tawi likikua. Najua umeshaoa sasa hivi, hili tawi linatakiwa likue. Kwa hiyo nitakufuatilia na nitafuatilia msimu huu Young Z mmelipa ada kiasi gani. Lakini pia umepongezwa mkurugenzi wa wanachama kwa kuongeza idadi ya wanachama wa mkutano mkuu kutoka 496 mpaka 627. Hii idadi ni ndogo, tunataka tuongeze watu wafike wengi. Swali lake ni kwamba bilioni 100 ndio thamani ya klabu yetu. Je, wawekezaji wanaochukua asilimia 49 watanunua kwa kiasi gani? Kitaalam nafikiri wataalamu wetu watatushauri kuna kitu kinaitwa capital contribution. Wakati wa kufungua kampuni hiyo mpya, tutakubaliana vitu gani tunavihamishia kwenye hiyo kampuni mpya, ili huyu atakayekuja amiliki sehemu ya hivyo vitu.
Kwa hiyo baada ya kujua capital contribution yetu kwenye kampuni ndio tutaweza kujua thamani ya asilimia 49. But haiwezi kuzidi 49 billion kama ambavyo inaonekana 100% ni milioni 100. Nafikiri wewe ni msomi mzee wa Yangtze utakuwa umenielewa. Ushauri tiketi za msimu tunaupokea, tunaanza kufanyia kazi. Tuna wanachama wetu ambao ni gold members wanafahamu huo utaratibu. Wanachama wa gold member wanaolipa milioni 1 wanapata tiketi za kwetu za nyumbani za msimu mzima. Kwa hiyo utaratibu huo tumeuanza na pilot yetu imeanza kwa wanachama wanaolipa ada ya milioni 1 kupata tiketi za mechi za nyumbani za msimu mzima. Kwa hiyo tukistudy kesi imekwenda vizuri, inaweza kuhamia kwa wanachama wetu, na labda wakati huo tutakuwa tayari, uwanja wetu uko tayari, basi kila mmoja wetu hapa awe na kiti chake. Mimi ni mshabiki wa Liverpool. Pale Anfield kuna jukwaa linaitwa Kop End, liko nyuma ya goli pale. Fernando Torres kafunga pale nusu ya msimu, magoli yake yote kafunga pale. Anasubiri half time, anaenda kupiga kule. Kiwadinyo, najua tuko pamoja. Sasa kwenye ile Kop End kuna watu wana viti toka mwaka 1900 sijui na 40 na ngapi. Kiti hicho amekikalia babu yake, baadaye amekikalia baba yake, na wakati huo anakikalia yeye. Ameweza kuhodhi hicho kiti kwa kulipa ada ya msimu mzima ya mechi za nyumbani za Liverpool. Maana yake tukijenga uwanja wetu, nataraji kila mwanachama angalau awe na kiti chake kimoja pale, ambacho yani tukitaka tumpate Kigeregere. Kigeregere yupo eh? Tunajua Kigeregere siti yake ni ipi, yani hatuumizi kichwa kwa sababu ameilipia msimu mzima. Kwa hiyo panapo majaliwa inshallah, msimu huu tutakapokuwa tumemaliza ujenzi wetu, hii pia program ya seasonal ticket tutaweza kuestablish na kila mmoja angalau awe na kitu chake pale. Nimepokea pia ushauri wa tawi maalum kabisa la wasanii, na ni kweli tuwapige makofi wasanii. Mmekuwa wabunifu na kuwa na tawi lenu, sio kwa kujitenga, ni kwa kutengeneza umoja. Nawapongeza sana, lakini mmeshiriki sana kwenye hamasa za club ambazo tunazifanya. Ni wapongeze mwenyekiti wenu na viongozi wote. Jimmy Mafufu, yuko Mafufu hapo? Hajahudhuria leo. Mafufu yeye anajiita ni mwenyekiti wa Yanga Asili. Ile Yanga Asili yeye ndio mwenyekiti wake. Mfikishie salamu Bwana Mafufu, lakini pia Steve Nyerere na wewe na wenzako, dada zangu ambao mko kwenye tawi hilo. Mmeomba mechi hizi tuwakabidhi wazee. Mzee Msumi upo? Umesikia? Basi ameyapokea. Ameyapokea. Na wazee wetu wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye klabu yetu katika kutuongoza, kutushauri, na mahali ambapo tunakosea wamekuwa wakitukosoa. Tunawashukuru sana. Mzee Motisha, nakuona mzee wangu. Mzee Msolo umemuona Mzee Motisha? Mzee Msolo umemuona? Haya. Nawashukuru sana viongozi wangu kwa ushirikiano huu ambao mmekuwa mkitupa siku zote. Nafikiri maswali ambayo nimeyapokea yamekwisha. Sijui kuna utaratibu gani unaendelea. Katibu.
Asante katibu, kabla hujaendelea, kwa ruksa yako mwenyekiti, tulitoa nafasi pia kwa wengine kuandika maswali yao kwenye karatasi, na nafikiri kwa sababu ya uwazi na demokrasia tuyachukue na haya baadhi ambayo wamekuja hapa niaulize kwa niaba yao.
Asante.
Sawa, asante. Swali la huu ulikuwa ushauri wa ndugu Ahmad Ndagula kutoka tawi la Rondo. Anasema tunaomba wajumbe tujitambulishe kwa matawi ili wanachama wetu watuone tumewakilisha. Hapo vipi? Hapo vipi? Ili swali mliandika wote au kaandika peke yake? Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao, hili lipo ndani yako, tutaangalia muda ambao tuko nao, ratiba ambayo tuko nayo, Wajumbe wa mkutano mkuu, ombi lao la kwanza wamesema hawezi kutoka nyumbani wakafika mpaka hapa, alafu familia hazijaona na watu waliowatuma kama wanachama hawajaona uwepo wao. Sasa hili lipo kwako mheshimiwa.
Haya, Ali, sasa twende tuokoe muda kwa sababu sasa hivi ni saa 8 na dakika 31.
Ndio. Ndio.
Mkurugenzi wa matawi, listi yako unayo ya matawi ambayo amehudhuria hapa? Haya, panda hapo juu haraka.